Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zana bofya alama cha kengele, unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na majembe mawili ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael huenda akaweza kuwatumia majembe hayo ya kazi. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael yeye ameweza kusema kuwa ana uhakika wa kuwatumia wachezaji wake wawili kwenye mchezo wake hatua ya nusu fainali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mashindano ya Azam Sports Federation Cup, ukipenda unaweza kusema kombe la shirikisho. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Julai 12, uwanja wa Taifa unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa kuwa kila timu imezamiria kutinga hatua ya fainali ili kutoa taji hilo la FA. Kumbuka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndo anaongoza usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pia akiwa ameweza kutangazwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania, wakati klabu ya Yanga wenyewe wakishika nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku klabu ya Azam FC ambayo ilitupwa nje ya mashindano hayo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Wachezaji hao wawili ni nahodha wa kikosi hicho Papy Kabamba Tshishimbi ambaye yupo nje kwa muda kutokana na kusumbuliwa na majeraha, pamoja na kiungo wa klabu hiyo Bernard Morrison ambaye alikuwa na mvutano na timu yake kuhusu swala la mkataba, ambapo mkataba wake ulielezwa kuwa unamalizika kwenye msimu, wakati klabu ya Yanga ikisema mchezaji huyo ana mkataba ambao unamweka ndani ya kikosi hicho kwa takribani miaka 2. Kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesema kuwa Papy Kabamba Tshishimbi tayari ameanza mazoezi mepesi, hivyo ananiongezea upana wa kikosi kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Simba ambayo kwetu ni muhimu. Morrison yeye amerejea tayari na ameanza mazoezi na wenzake akiwa na furaha, na ameniambia kwamba yupo tayari kucheza kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi. Hapa nazungumzia ile mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Kumbuka mchezo wa mwisho timu hizi, klabu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga, hapa namzungumzia Bernard Morrison, ambapo mchezaji huyo aliweza kusajiliwa na timu hiyo ya Yanga. Yanga ipo safarini kuelekea huko Mara ambapo itakuwa na mchezo wake wa ligi kuu, hapa nazungumzia ile Julai 5 dhidi ya Biashara United. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau yale matukio yote ya kimichezo yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.